Naitwa Rob Galma, katibu mkuu katika idara ya maji katika serikali ya ugatuzi ya Marsabit. Swali ulizouliza ni juu ya vipi hali ya maji katika kaunti nzima. Vile unavyojua kaunti ya Marsabit ni kaunti moja kubwa sana, zaidi ya square kilometeri 70,000. Na pahali tunapata maji ama kama ni borehole, kama ni water pan, kama ni catchment springs zimetapakaa huku kote. Na because of the vastness of the county, the water coverage within the county has really been an issue. We have 70% of rural population having access to water, while 30% of the urban have access to water. So that means that our water coverage is still very low in urban areas compared to the demand from institutions and also from the ever-growing population. That is the general situation of the water situation. Today we are gathered here to map our water points and to put it on an information platform where all the stakeholders in water sector can have access to information to know how many boreholes we have within the county, how many water pans we have within the county, how many rock catchment we have within the county. That is how many in terms of distribution among the 20 wards. That will help us in future to plan for where to drill a borehole, where to come up with a water pan. Because once we are acquainted ourselves with the number of water points across the 20 wards, we'll be able to make decision, we'll be able to plan well on where to invest. Also, by having the data, it will help us in terms of governance, the water system. Also, it will inform investment even from private sectors. For example, in Saku, we have Bakuli has the main source of water for the supply within the town, but the pipeline coverage is still low if you consider the demand. If we have a private investor around, he can tap into this opportunity because the demand is higher than the supply that is given by the Marwasco or the Marsabit Water and Sewerage Company. So it can inform investment, especially for the private sector. Thank you.
Okay, pengine tu swali, Mheshimiwa, katika shughuli hii ya M-Water imejitokeza kwamba pengine tuna mabwawa mangapi katika kaunti zetu, na je, maeneo bunge yapi ambayo yako sawa na yapi ambayo kidogo yana uchache wa maji?
Hatujaenda hiyo kiwango, lakini kwa jumla hii utafiti ilionyesha tuko na water point 650 katika kaunti nzima. Hiyo inajumuisha Silanga na pia boreholes ambaye tuko naye hapa. Labda kwa wodi, labda niangalie mara nyingine niweze kupatia jibu ambalo ni kamili.
Okay.
Lakini kwa jumla tuko na 650 katika kaunti nzima.
Hiyo pengine ni asilimia gani ya jimbo letu, na je, lengo letu ama lengo la idara ya maji ni kukuwa tukiwa tumefikia kiwango gani?
Kati za hizo 650, asilimia 62 ndio ziko nzuri na Inapatia maji kwa wenyeji wa eneo hilo. Asilimia 30 ziko na kasoro, although bado inapeana hiyo huduma. Asilimia 13 zimeharibika kabisa na haziwezi tengenezeka, na asilimia 0.5 ni zile maboreholes zimekauka ama others which have been abandoned.
Okay.